Polisi mkoani Mbeya linawashikilia watuhumiwa takribani 8 kwa kosa la kupatikana na vifaa mbalimbali vya kuvunjia, lakini pia watuhumiwa hao walikuwa wamepanga kuja kuhamisha fedha kwenye maduka mawili ya M-Pesa, Tigo Pesa, M-Pesa na wakala wa CRDB na NMB katika jiji la Mbeya, just kando kando na chuo kikuu cha TEKU, Teofilo Kisanji University. Tukio hili lilitokea mnamo tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 2 usiku, baada ya jeshi la polisi kupata taarifa za siri kuwa kuna watu wapatao 8 ambao wamevamia duka kwenye eneo la chuo kikuu cha TEKU ambalo linajishughulisha na uwakala wa NMB, CRDB, Tanzania Postal Bank pamoja na M-Pesa na Tigo Pesa. Baada ya taarifa zile tulikwenda kwenye eneo la tukio askari bila kuchelewa, tukafanikiwa kuwakamata washtakiwa wote 8. Ndugu zangu wa Tanzania, timu hii ya watu kutoka mikoa mbalimbali walikuwa wamepanga kuja Mbeya na lengo lao ilikuwa ni kuja kuhamisha fedha kutoka kwenye hilo duka linalojihusisha na wakala wa NMB, CRDB, Tanzania Benki ya Posta pamoja M-Pesa na Tigo Pesa. Walichokuja kufanya baada ya kufika pale, tuliwakuta wakiwa na haya mabegi matatu, wakiwa na hii mitungi ya gesi pamoja na vifaa vyote unavyoviona vya kuvunjia. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani walikuwa wamejiandaa. Lakini mwenyeji wao katika kundi lote hili ni huyu. Huyu Mama Njau alifika pale mapema tu akapanga chumba pembeni, ili hao watakapokuja wanakaa kwenye kile chumba wanaanza kugrili, kuingia kwenye duka ambalo linakuwa na hivyo hela na mzigo wake. Lakini sambamba na hilo walifanya tena maandalizi. Humu ndani hii sio Kevant. Hizi ni dawa za kulevya ambazo walipanga kwamba watampa mlinzi pale, anakunywa, akishakunywa atasinzia, akisinzia basi wanaendelea na kazi zao. Lakini bahati nzuri kama nilivyowaambieni siku za nyuma, siku za kupita, mnaweza mkaona maandalizi yalivyo. Hili ni limtarimbo. Wakishachimba lile liukuta, kazi yake hii ni kuvunja na kuingia ndani. Kwa hiyo kwa mazingira haya unaweza ukaona jinsi gani hawa watu walikuwa wamejipanga vizuri sana kwa ajili ya kuja kufanya hiyo. Lakini kama nilivyowaambieni wa Tanzania, Mbeya ni rahisi kuingia, lakini uhalifu hapa haiwezekani. Yaani muambie kabisa wale watu wengine wakatafute kazi za kufanya. Wapo wanaweza wakaingia wakajipanga kuja vizuri. Hii timu imetoka mikoa yote kuanzia Musoma, kuanzia Iringa, kuanzia Songea na wengine Dar es Salaam. Lakini hapa hawakuweza kufua dafu wala hawakuweza kukamilisha kazi yao. Tayari chombo cha dola kilikuwa kimeshawatia mikononi. Hawa tumewakuta na vifaa vyote kama nilivyoelezea mlivyoviona kwa ajili ya kuja kufanya huo uhalifu. Upelelezi wa shauri hili bado unaendelea na utakapokamilika watuhumiwa tutawafikisha mahakamani. Mkoani Mbeya pia tumefanikiwa kukamata silaha mbili za gobore kama mnavyoziona zilizoko mbele hapo. Hizi silaha zimesalimishwa kule kwenye wilaya ya Mbarali. Tukio hili na lenyewe limetokea tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 6:30 mchana katika kijiji cha Nyamakuyu kilichopo kata ya Madibira, tarafa ya Rujewa, wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, ambako mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Enoch Mdendemi, huyu ni mkazi wa Nyamakuyu Madibira, akiwa na mwenzake waliamua kusalimisha bunduki mbili aina ya gobore zilizotengenezwa kienyeji zikiwa hazina namba za usajili kwa mwenyekiti wa kijiji Bwana Janga Soni Mpulule. Huyu ana miaka 33, mkazi wa Nyamakuyu Madibira, na kuacha ujumbe wa kwamba wewe maswala tena ya uwindaji haramu ameachana nayo. Gobore zilizosalimishwa kama unavyoziona.
Naitwa Mericho Charles Ng'asi. Mericho Charles Ng'asi ni mfanyabiashara. Ilikuwa ni majuzi, sikumbuki tarehe, juzi, leo tarehe 17, hivi ilikuwa tarehe ngapi? Ilikuwa juzi, majuzi, mida kama saa 12, kuna bwana mmoja alinitumia message kwamba bwana, kuna mmoja leo usiku wa leo, naomba nipigie kwanza, kuna jambo nataka nikwambie. Usiku wa leo kuna tukio linaweza likatokea kwenye ofisi yako. Mara baada ya kupata ile message nilikuwa na wateja. Kwa hiyo kufika kwenye saa 2:30 nikawa nimepunguza wateja, nikaconcentrate kwenye ile message. Baada ya hapo, baada ya kusoma ile message, nikasema hii inawezekana yuko serious. Nikampigia simu. Akaniambia bwana, mimi naitwa akaniambia bwana, kuna tukio litafanyika leo kwako. Nyuma ya ofisi yako kwenye chumba chako kuna mdada alikuja kama mpangaji. Ana wiki, yani siku ya Jumapili iliyopita alikuja kama mpangaji, lakini kwa lengo hasa ni kuja kuvunja ule ukuta kwako ili aweze kubomoa ile safe yako ulionayo ili kusudi aweze kuchukua hela. Lakini kuthibitisha hilo, huko ndani ana mitungi ya gesi pamoja na ambayo ya kutindulia safe pamoja na vile vifaa vya kutindulia ukuta. Akanielekeza mazingira halisi na mimi nikaona kama kuna ukweli, kwa sababu dada nilikuwa namuona nilikuwa ni mgeni. Alisema kwamba alilazimisha kuja kupanga kichumba kwa lengo tu la kuja kufanya uhalifu kwangu. Lakini hayuko peke yake, ndani kuna wanaume wanne. Yaani yuko yeye na wanaume wanne. Hao watu hawatoki nje, wana siku ya nne. Baada ya hapo mimi nilichokifanya ni kwamba nikakuta kwamba hii issue ni issue serious. Ngoja nimpigie, kuna rafiki yangu mmoja afande anaitwa France, nikampigia simu, kaka, kuna moja mbili tatu, naomba ushauri nifanyeje? Akasema kama ni hivyo una uhakika? Nikamwambia nina uhakika. Akaambia basi nakuja na maskari. Basi ndani ya muda mfupi sana jamaa akaniambia tukutane sehemu fulani, tuko Madaraka pale. Akaja ndani ya muda mfupi akamwambia wewe ondoka eneo hilo, tangulia sehemu fulani, sisi tunaingia. Nikamwelekeza chumba kiko hivi na hivi na hivi na hivi. Wakaingia moja kwa moja. Walivyoingia tu, yani haikuchukua muda mrefu, waliingia na akawakuta wale watu pamoja na vifaa vyao, kila kitu. Kwa hiyo mazingira halisi yalikuwa ni hivyo, kwa sababu yani bila wale, ina maana usiku wa kuamkia Jumaa ilikuwa ni kama Jumapili, jana siku ya Jumatatu, Jumapili, ina maana ndio ilikuwa ndo mimi ningekuwa msiba. Sefu yenyewe ndio ile pale, unaona bana. Na sehemu ambayo walitindulia ni usawa huo huo, kwamba wana target kwamba kitindua tu waweze kuharibu safe ili waweze kuchukua hela. Pili, mara ya kwanza watu ni wale wale, kwa jinsi wale mainforma walivyoniambia kwamba ni wale wale walikuja na mbinu mpya sasa kama wapangaji. Tukio la kwanza lilivyokutokea walitoboa kule kabla nyumba hii haijajengwa, kuna chumba kilikuwa hakijajengwa, mimi nikapandisha ukuta wa mawe. Wakaja na mbinu mpya kwamba lengo wakishakuja hapa waweze kutengeneza mazingira waweze kuiba, lakini walikuwa very technical kwa sababu kuna mlinzi. Sasa yule binti ambaye ni mwanamke ambaye ni mhalifu alitengeneza mazingira ya ukaribu na mlinzi, akawa yani maana anamnunulia sigara, anamnunulia pombe, alikuwa anamvuta awe naye karibu. Lakini lengo hasa ni kwamba siku ya tukio, kwa mujibu wa maelezo ya wale mainforma wangu, kwamba siku ya tukio walipanga aletewe either konyagi, yani pombe yenye sumu, au chakula chenye madawa ya kulevya, ili yeye waondoke naye. Akisha wanapofanya hilo tukio, mlinzi hawajitambui. Mazingira yalikuwa ndio kama hayo. Lakini hii sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili, na nashukuru Mungu sababu mara ya kwanza tuliwakosa, tuliwatafuta lakini likashindikana. Ila mara hii nashukuru Mungu, Mungu amesaidia kwa kupitia maaskari wamekuwa na msaada, yani wamekuja kwa wakati, hawakuchelewesha.